Amesema tukuja hapa ground tukae na mtu wa bodaboda. Amesema tukuja hapa ground tukae na wamama. Amesema tukuja hapa ground tukae na watu wa administration, si wako hapa? Amesema tukuja hapa ground tukae na polisi, wako hapa? Amesema tukuja hapa tuongee na watu wa media, si wako hapa? Lakini si kuitana kwa mahoteli huko Nairobi. Kwa hivyo ndio sababu tunasema watu wa Mwala, Rais William Samoei Ruto anapenda Wakenya wote na nyinyi muko kwa listi ya ile Wakenya wanapangwa. Kitu ingine, watu wa bodaboda, nyinyi tunawatambua na mnajua mtatambulika Kenya nzima. Nyinyi ndio mnafanya ile transport ya chini. Tafadhali nawaomba hapa kwa security. Hakuna mwizi atakuja hapa Masii saa 5 usiku na bodaboda ukatae kujua huo sio mgeni. Nyinyi tusaidie mambo ya security. Ukiona bodaboda mgeni kwa region yako, nyinyi muko na sako. Communicate na upige picha number plate. Kuna ile kitu ingine inakuwa, it is true our young boys wengi wanafanya hii biashara na hata wanawake, lakini mbona accident ikikua wengine wanachoma gari ya mtu? Tafadhali, hii industry ya bodaboda it is the best, lakini kuna wachache wanakuja kuharibia. Nyinyi kataani wenye wanakuja kuharibu jina yenu. Tujenge taifa letu la Kenya kwa umoja na ile inakusaidia uchukue upelekee kwako nyumbani. Lakini ingine accident itakuwa kwa barabara. Juzi niliona matatu wameungana na watu wa motorbike, nikasimama nikaulizaje, kuna mtu asubuhi anaweza amuka akakosa accident kwa barabara? Pia tunaomba watu wa kuendesha magari, kama accident imekuwa na bodaboda, hatutaki vita. Kwa hivyo sisi tunawasupport na tunaendelea kukuja hapa Mwala, na mtusaidie sana, mshikilie huyu kingpin wetu mdogo. Sawa, mtashikilia kingpin? Kwa molo kana tije ama ni kingpin.
Sasa hii bodaboda mimi nikiona watu wanaendesha bodaboda mimi nakumbuka nyumbani kabisa, sababu sisi ndio tulianza hii safari ya bodaboda. Na leo niseme kwamba Mheshimiwa Kawaya amefanya jambo la maana sana, sababu viongozi wengi, wabunge wengi, wanasiasa wengi huwa hawaheshimu kazi ya bodaboda. Wengi hutumia bodaboda wakati wa siasa, lakini wakati siasa inaisha, watu wa bodaboda wanarudi kuhangaika barabarani. Mheshimiwa Kawaya, mimi nataka nikupongeze leo sana kwa sababu wewe umejitolea kati ya viongozi wengi sana kusimama na vijana wetu wa bodaboda. Na ni kwamba watu wa bodaboda, watu wengi wanawadharau, lakini ile kazi ambayo mnafanya katika Jamhuri ya Kenya ni kazi kubwa sana. Nyinyi mnapeleka watu sokoni, mnabeba mizigo, mnabeba wagonjwa, mnapeleka watu kazini. Siku hii, siku moja, bodaboda wa Kigoma Kenya hii, nchi yote itasimama. Kwa hivyo kazi ya leo ya kusaidia vijana wetu wa bodaboda ni kazi kubwa sana, na mimi ninawapongeza. Hii sekta ya bodaboda ambayo watu wengi wanadharau, kwa kulipa ushuru ya mafuta peke yake wanalipa zaidi ya bilioni 60 kwa mwaka. Katika leseni ambazo wanakata ni zaidi ya bilioni 21. Katika kuchangia katika uchumi wa Kenya wanachangia karibu asilimia 5 katika uchumi wa Kenya. Kwa hivyo watu wa bodaboda sio watu wa kufanyia mchezo. Na mimi nimshukuru Rais William Samoei Ruto kwa sababu yeye alisema atashika wale watu ambao wako chini awainue waende katikati, alafu waende wapi? Waende juu. Na leo ni thibitisho kwamba serikali ya William Samoei Ruto inajali watu wa chini, watu ambao walikuwa wameachiliwa, watu ambao walikuwa wamedharauliwa, na ni watu wa bodaboda. Na mimi nashukuru viongozi wote kwa kuungana kufanya hii kazi. Ya pili ni washukuru watu wa Mwala kwa kumchagua kiongozi shupavu anaitwa Kawaya. Kawaya ni kiongozi mwerevu sana na anapenda kuwapigania watu wa Mwala, na ndio maana mnaona pesa kutoka serikali kuu nyingi sana zimekuja hapa Mwala kupitia uongozi wa Kawaya. Lakini niseme neno moja kabla sijaenda, kwamba kule kwetu mkoa wa Magharibi sisi wote tumekata kauli mbiu kwamba tunaenda kushikilia Mheshimiwa William Samoei Ruto ili apate hatamu yake ya pili, aendelee na ile kazi mzuri ambaye anafanya. Na pia tuseme kwamba nyinyi ndugu zetu wa Ukambani, tunawaomba msiwachwe nje ya serikali ambayo William Samoei Ruto atatengeneza 2027.
Yule jamaa Mkabila alikuja akatembea hapa Ukambani, akawaambia kura yenu ni kidogo namna hii, haiwezi enda pahali popote. Wakati ambao alitimuliwa, yeye akakuja akawaita cousins. Nyinyi ni cousins wake? Sisi tukiona wakitembea wanajiita United Opposition. Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto anapanga mambo ya afya, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya masomo, au wanaungana ati tuungane tuweze kupinga. Hawana sera, hawana ajenda, hawana maono yote ya kuendesha Jamhuri ya Kenya. Hao wengi wao ni wakora, ni matapeli, ni wakabila na hawafai katika kuonekana popote katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi naomba.
Hatupendi mambo ya mdomo mingi. Sisi tunajua ni kuchapa kazi. Huyu rais wetu President William Ruto anachapa kazi ama hafanyi kazi? Ni president mgani ambaye aliwakusanyisha akagharamia ndio muweze kupatiwa bodaboda? Mnajua mgani? Ni president mgani alikumbuka kwamba hapa Masii tunataka kujengewa ICT Center of Excellence? Ni mgani? Hile ni nini ambayo mnaona kule? This is the only ICT Center of Excellence that is going to serve Machakos County. Na hii Center of Excellence imejengwa ama inajengwa na President William Ruto. Mtu akikuletea kimbelembele yake akwambie wengine walikuwa wazuri, na hao wengine wazuri watuonyeshe kazi yao hapa Masii ilikuwa ni kazi gani. Mkiangalia pale Ilinge tuko hata na chairperson wa kule Tanathi, ndio yule Regina. Leo hii ametoka hata ground. Tunayo maji ambayo tunawekewa na serikali ya William Ruto, maji ya 1.5 billion ambayo inatolewa all the way kutoka kule Kikuyu. Mumeona hata tanki zinajengwa hapa Ilinge. This is one of the greatest projects ya maji, not one of the greatest, it is the greatest project ya maji tushaifanyiwa hapa Mwala constituency. Hiyo kazi tunafanyiwa na president gani? Tunafanyiwa na kazi gani, na president gani? Munayo ingine maji kama hiyo mnaiona ya rais mwingine? Tutoke hapo. Tuende juzi, si mumeona tumefungua, tumeanzisha rasmi ujenzi wa Talent Academy ambayo itaserve watu wa Mwala. Hiyo kazi inafanywa na nani? Mumeangalia masoko yetu? Mumeona masoko yetu yote inawaka mataa? Mumeona ama hamujaona? Hiyo pesa kweli ni ya Kawaya ama ni ya Rais William Ruto? Si ni ya President William Ruto? Amefanya kazi ama hajafanya? Amefanya ama hajafanya? Si mumeona juzi tumeadvertisiwa barabara mbili. Moja inatoka huko Kivandini kwenda Miseleni, na ingine ambayo inatoka hapa Mwala kuelekea kwa Mheshimiwa wa Kangundo Fabian. Hiyo kandarasi mmeona imetangazwa rasmi. Na bado zaidi hizo barabara ziweze kuwekwa tarmac. Na tumemwelezea rais kwamba bado tuko na mabarabara zaidi. Tuko na barabara ya kutoka Wamunyu all the way mpaka kule Kalawa. Tuko na barabara ya kutoka Kithangathini kwenda mpaka kule Kangundo. Mabarabara tuko nazo mingi. Lakini huyu rais ni wa kipekee kuonyeshana dalili ya kutaka kufanya kazi mzuri kwa watu wetu. Na basi mimi nimalize kwa kusema hivi. Sisi hatutaki siasa ya mdomo tupu. 2027 must be kura ambayo itapigwa ya kuangalia scorecard. Viongozi wote kutoka chini mpaka juu, kila mtu aonyeshe kazi yake iko vipi. Mimi nitawasomea kazi yangu yote na kila mwingine atafanya hivyo. Hatutakuwa na ruhusa ya mtu kutuletea mdomo tupu. Wajua rais wetu ako kazi bila break, lakini kuna wengine wako mdomo bila break. Na mimi nimeangalia nikaona hivi, huyu rais William Ruto kumtoa kwa kiti itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana. In fact, let me tell you, President William Ruto is going to win his second election more easier than he did in the past. Kwa ile election nyingine. Kwa sababu kazi yake inazungumza. Mtaletewa hapa mdomo na mtaletewa kazi hapa. Wale wengine tunajua ni kupiganisha watu, ukabila, kuchochea. Nyinyi mnaambiwa ati msikae ndani ya serikali. Mtakaa ndani ama mtakaa nje? Mtakaa nje ama mtakaa ndani? Mtakaa nje ama mtakaa ndani?
Yule mtu ya suti kombo ambaye anatuambia tukae nje ya serikali, yeye wakati alikuwa ndani ya serikali he was not complaining. Alikuwa anajua serikali ni tamu. Na nataka niulize hivi, kama anajua serikali ni mbaya, mbona wakati tulikuwa tunafukuza yeye na kina Mutuse hapa, mbona alikuwa anakatalia ndani? Mbona alikuwa anaenda kwa court? Kwa sababu anajua serikali ni tamu. Na sisi tusiwachilie. It's only a mad person who will believe kwamba utaenda kutafuta mabarabara, utaenda kutafuta stima kwa mambo ya kwa opposition. It will never happen. It is a story, it will never happen. And I want to challenge them. Ndio wajue serikali ni afadhali kuliko kuwa opposition. Wao waende walete mipango yao ya kuempower watu wa bodaboda ndio tuone. Ndio mjue tofauti ya kusema na kutenda. Sisi tuko katika ile mpango ya kutenda na wao wacha waendelee na mpango ya kupiga mdomo. Nyinyi mkaniambia kupitia kwa machairman wenu kwamba wengi wenu wananyeshewa wakati kuna mvua, wakati kuna jua, mnachapwa jua kali kule kwa stage kwa sababu hamuna bodaboda sheds. Leo nataka niwatangazie, leo hii si kesho, kwamba mkiondoka hapa mtaondoka na materials za kila bodaboda stage Mwala constituency yote, ndio muende nazo, ndio kila stage yote katika Mwala ikuwe na bodaboda shed. Na ile bodaboda shed ambaye munabeba material yake, sio nyinyi mutagharamia kuijenga pale. Mlikuwa mmeniomba niwapatie material muende mujipange muweke shed, lakini mimi pia nitawapatia pesa ya kuhakikisha munajenga hiyo na mnanunua material kama cement, mambo ya mchanga, na niwalipie hata fundi ndio muweze kujenga hizo sheds. Na hiyo shed itatengenezwa na chini iwekwe slab, iwekwe na cement, isikuwe ni mchanga mnakanyanga. Hapo tunaelewana? Hapo tunaelewana? Na nikasema hivi kwa sababu watu wa bodaboda wengine ni mafundi pia. Hakuna kutafuta mafundi nje kama mmoja wenu wa wale wanafanya katika bodaboda sekta kwa hiyo stage ni fundi. Huyo fundi ndio tutachukua aweze kutujengea hiyo shed. Pia mkaniambia wakati mwingine miaka kidogo iliyopita, mimi niliwasomesha mambo ya training ya bodaboda watu 1300, lakini mkaniambia kwa miaka kadhaa ambayo sasa imepita, wengi ambao wameingia katika sekta katika mwaka jana, mwaka uliopita, wengi wao sasa bado hawajatrainiwa. Leo hii mkiangalia ile upande kuna gari ya training pale. Leo I want to officially launch the training for 1500 bodaboda operators, meaning that nyote ambao mko katika sekta ya bodaboda ambao hamuja trainiwa, hamna license, kuanzia leo tuna launch the training na mtashirikiana na the trainers ndio muweke programs ambazo zinawafaa, ndio training msiwe mnakuja mbali. Hiyo training tuwapelekee katika ward level, mahali ni karibu na mahali mnafanyia kazi zenu. Na hii training ikikwisha, mtapewa license, na si license ya karatasi pia. Nitagharamia ndio mpewe ile card. Ile card ya kuonyesha wewe ni driver ambaye ni hodari kabisa. Ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa hiyo ni bottom up ama si bottom up? Na basi kwa nini hatusemi two term ya President William Ruto? Wapi two term? Term ni ngapi? Term ni ngapi? Bwekse iko wapi? Bwekse, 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 bwekse. From today sisi tutasonga hii safari, na safari ya watu wa bodaboda will never be the same again. We must bring a revolution kwa sekta ya bodaboda. Mwajua sisi watu wa bodaboda tumetumiwa sana, especially wale hawana mapato ya juu. Unapata wengi wetu hawawezi kugharimu shilingi karibu takriban 200,000 uweze kununua bodaboda. Hiyo pesa iko juu sana. Wakati tulikuwa pale State House na viongozi wenu, viongozi wengine wakasema kwa wale ambao wanataka kununua motorbike Kwa njia ya kwanza kulipa deposit, ndio baada ya kulipa deposit ulipange polepole. Pia hata ile deposit iko juu sana, unapata wengi wenu hamwezi kuafford. Kweli ama uongo? Kwa sababu mtu akikuitisha 50,000 ya deposit ya bodaboda, utatoa wapi? 45,000 and above. Sio pesa iko mingi sana. Pia mkasema ati kwa sababu hamwezi nunua bodaboda cash na pia pesa ya deposit iko juu sana, mkasema wengi wenu mnaenda mnapewa squad, mnapewa ama una lease bodaboda ya mtu mwingine, anakupatia bodaboda uendeshe bodaboda kwa siku unamlipa pesa. Kweli ama uongo? Hiyo pesa ambayo unamlipa ni pesa ngapi? Unamlipa 300. Wengine waliniambia kule hata Kitui kwamba ikiwa mpya unaitishwa hata karibu takriban shilingi 500. Wakati kamezeeka zeeka ndio sasa unaitishwa 400 ama 300. Leo nataka kuwaambia, na ujue ile bodaboda ambayo unaendesha unalipa mtu shilingi 400, hiyo bodaboda haitawahi kuwa yako, ni bodaboda yake. Sasa leo tunasema wale ambao mnapeana mabodaboda, mnalipisha watu shilingi 400, mnalipisha wanabodaboda shilingi 500, mjue hiyo story kuanzia leo inaanza kukwisha kabisa. Kwa sababu ya kwanza hiyo pesa ni mingi, na ya pili hapo hakuna hope, kwa sababu huyu mtu wa bodaboda haujamueleza ni vipi yeye siku moja atakuwa na bodaboda yake. Basi leo kwa huu mpango ambao nataka niwaelezee ni kwamba yule ambaye yuko hapa na amekuwa anaendesha bodaboda ya mtu mwingine, unalipa shilingi 500 ama 300 ama 400. Leo utaanza kuendesha bodaboda, hautalipa 500, utalipa shilingi 180, na baada ya miezi 18 hiyo bodaboda inakuwa yako. Na zile bodaboda zote tunawapea, hakuna bodaboda ambayo utalipia deposit. Tayari kupitia kwa rais wetu ambaye ametoa mchango wake na mchango ambao tumepata pia kupitia kwa deputy president na marafiki zetu. Sasa tayari madeposit ya hizi motorbikes zote mnaona hapa zimelipwa tayari, na leo mnatembea nazo ndio muende mjisaidie. Na nataka niwaelezee, huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo, kwa sababu sitaweza kusimama kabla ya kuhakikisha katika sekta ya bodaboda hapa Mwala, kila mtu ambaye anaendesha bodaboda ya wengine atakuwa na uwezo wa kuendesha bodaboda ambaye anajua itakuwa bodaboda yake.
Tuwe kitu kimoja. Wakamba hawezi kaa nje ya serikali. Hiyo sio desturi. Na sisi tunajuanga hawakai nje ya serikali, maana ni watu wanajipanga. Kupata barabara ni serikali, kupata maji ni serikali, kuendelea vizuri ni serikali. Nyinyi mtakaa nje? Nyinyi mnakaa nje? Na mtakubali mtu awafunze nyinyi mkae nje? Nyinyi hamjawahi kukaa nje, na hii ni serikali yenu. Hii ni serikali yenu. Maana sisi tunaelewana. Hey, fire! Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Kwa historia ya Kenya umewahi kusikia rais anayeongea kuhusu bodaboda? Si ni huyu wa kwanza? Kwani bodaboda ilikuwa inajulikana kwa Kenya? Kwa sababu bodaboda ni hustler. Una hustle asubuhi ukijitafutia ili ulipe rent, ili ulipe pesa ya watoto, ili ulishe jamii yako. Unaamuka usiku ulali na hiyo baridi na kukimbia upande ule kuchunga customer upate pesa, maana you are hustler. Na nani hustler kubwa? Si ni Ruto? Ni Rais Ruto ndiye hustler kubwa. Ndiposa akakumbuka boda boda. Yaani bottom, bottom. Wacha nisikie vizuri, bottom, bottom. Nani yako bottom hapa? Si ni boda boda? Si ni boda boda? Leo nimekuja kujionea. Sasa Mheshimiwa Kawaya, umefanya vizuri kuungana mkono Na Rais William Samoei Ruto ili wakaaji wa hapa wapate bodaboda.